Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporogwa uchawi wa aina hii, ule uchawi ulikwenda kuzikwa kisimani. Mambo haya yanafanyika sana mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, na huenda hivi ninavyozungumza tayari wewe ni muhanga wa majambo haya. Hilo ni sharti la pili ili mchawi akupate kupitia huu uchawi wa kuvizia. Lakini sharti la tatu, ayakuna al-amalu sufliya. Mara nyingi anaambiwa kazi yenyewe ifanyikie chini ya ardhi. Uchawi wa kuvizia kazi ifanyikie chini ya ardhi. Na ndio maana na sisi tumekuambieni siku hiyo njoeni na mchanga. Mchanga ndio ardhi yenyewe. Njoeni na nini? Na mchanga. Kwa ardhi, uchawi huu ufanyikie chini ya ardhi. Al-amru alladhi yuaddi ila musharakati al-jinni wa shayatin, kwa namna ambavyo iwe ni rahisi kuwashirikisha mashaitani wa kijini fi batini al-ardhi, walioko ndani ya tumbo la ardhi. Kuna mtu namsikia anazungumza, nitamnyanyua hapa, nitamnyanyua mpera mpera nimtoe nje, kutaka msaada kwa mashaitani wa kijini walioko ardhini, kazi ifanyikie ardhini. Hilo ni sharti la tatu. Sharti la nne, dukhulu najasa, ni kuingiza najisi kwenye huo uchawi. Na najisi ni mfano wa damu, ni kuingiza najisi kwenye huo uchawi. Huwa wanaingiza mpaka vinyesi. Nitakupeni mfano. Unapotaka kumtia nuksi mtu, kuna njia moja. Sisi tunasoma sana vitabu, na wakati mwingine hii elimu ya uchawi huwa inaelekezwa kwenye vitabu, na kwa sababu vitabu vinakuja kwa lugha ya Kiarabu, sisi huwa tunasoma. Kuna uchawi unaoitwa Qismul Asadil Ghadhubi, uchawi wa simba mwenye hasira. Huu ni uchawi hatari sana, unaitwa Qismu Asadil Ghadhubi, uchawi wa simba mwenye hasira. Kinachofanyika huwa zinaandaliwa hirizi saba, zinachanganywa na vinasaba vya yule unayetaka kumroga, lakini pia kuna dawa zimeelezwa mle na zenyewe unachanganya. Ukishazipata hizi hirizi saba hizi zimekwisha andaliwa na yametamkwa maneno ya kichawi yale. Siku ya kwanza wewe unaitaka kuroga, unavizia umebanwa na haja kubwa, unachutama juu ya ile hirizi, unajisaidia juu yake, kisha unasema sijajisaidia juu ya hirizi, bali nimemchafua fulani bin fulani, nimeichafua nyota yake, nimechafua biashara yake, nimeichafua ndoa yake. Yani atazungumza kile anachotaka kukuroga wewe. Na kwa sababu uchawi muqayyadatu bi awamiri sahiri, huwa unafuata maelekezo ya yule mchawi namna anavyotaka. Akishamaliza anachukua ile hirizi ikiwa na kinyesi, anakwenda kutupa chooni. Siku ya kwanza atafanya hivyo, na unaambiwa aanze Jumamosi, kwa sababu wachawi wanaitakidi Jumamosi anatawala Zuhali, sio siku nzuri, na kwa sababu unataka kumharibia mtu mambo yake, utaanza siku ya Jumamosi. Atafanya hivyo hivyo na Jumapili na Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa. Atakuwa amekamilisha siku. Nimeatunga, hamjui Kiarabu. Leo ningekwambieni ingieni Google tu, andika sihrul marsud au shurut sihrul marsud, masharti ya uchawi wa kuvizia. Utaletewa kwamba dukhulu najasa, sharti la nne ni mchawi kuweka najis kwenye ule uchawi ili aweze kukupata kiurahisi.
Inaweza kuwa ni kinyesi, inaweza kuwa ni damu, tena inaweza kuwa ni damu ya mnyama au damu ya hedhi. Atafanya hivyo kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anavyotaka kukufanyia. Huu ndio uchawi wa kuvizia. Huenda mmefanyiwa miaka iliyopita, mliviziwa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Sasa ili kujirogoroa, lazima na wewe uvizie mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Sharti la tano analopewa mchawi ili akupate wewe, yuaddu sihru almarsud sihran mutajaddida. Huu uchawi wa kuvizia ni uchawi unaojirudia rudia, ni uchawi unaojirenew. Ma yuaddi ila tuli muddatin siryani sihri, kwa namna ambayo inapelekea mtu aliyorogwa uchawi wa aina hii kuishi nao kwa muda mrefu mno. Mtu anaweza akaishi na uchawi wa aina hii mpaka anaingia kaburini. Ukirogwa uchawi wa kuvizia ni uchawi unaojirudia rudia, unajirenew. Ukifika mwisho wa mwaka ni kama vile nguvu yake inaanza upya, mwanzo wa mwaka kama vile nguvu yake inaanza upya, kiasi kwamba unaweza ukaendelea hivyo mpaka umri wako unamalizika ukiwa katika hali ya tabu. Lakini sharti la sita, istimraru taathiri sihri almarsudi limasafatin tawila, ni kuendelea kwa madhara ya uchawi wa kuvizia hata kama utakuwa nao mbali masafa marefu. Labda umerogewa Mwanza hapa, unaamua kuondoka, unaenda kuishi Ulaya. Ukiwa Mwanza ule uchawi kule kule Ulaya, madhara yake yatakufikia. Ndio maana siku moja nilimwambia ndugu yangu, wewe unahama mji kwa sababu ya kukimbia wachawi. Hawachawi hawakimbiwi. Na hasa uchawi huu wa kuvizia popote utakapokwenda. Wa hata law intakala almashhuru min baladin ila akhar, hata kama aliyerogwa atahama kutoka mji fulani kwenda mji mwingine, la yukhalisuhu min athari sihri almarsud, hicho hakitomfanya aokoke kutokana na uchawi wa kuvizia. Ni bora tu ukae upambane na hali yako. Ndio maana tunahamasishana sana kuhudhuria katika vikao hivi vya dua. Lakini huu uchawi wa kuzidia kwa kuvizia unazidi dalili zake katika nyakati maalum. Hapa tusikilizane vizuri. Huu uchawi wa kuvizia kama umerogwa, basi madhara yake huwa yanaongezeka wakati maalum. Mina shahari, kutokana na mwezi unapoingia au mwezi unapotoka, au sana au mwaka unapoingia au mwaka unapotoka. Ma harakati alkaukabi au najmi, lakini wakati mwingine unaongezeka zile harakati za nyota zinapokithiri, yani ile nyota inapofanya harakati zake kwa wingi, ile nyota yako ile, maanake pengine kakuroga kupitia nyota yako, ndipo pale uchawi huwa unaongezeka madhara yake. Au haijani albahari, au mawimbi yanapokuwa yanakithiri, ndipo pale matatizo na wewe huwa yanaongezeka. Au upepo unapovuma kwa kasi, au jua linapokamatwa, kwa sababu ulirogwa wewe wakati jua limekamatwa na mwezi, matatizo ndio yanaanza upya. Au mwezi unapokamatwa na jua, au usiku unapoingia, au alfajiri inapochomoza, au mwaka unapoanza, au mwaka unapomalizika. Huu uchawi wa kuvizia ndio unaongezeka kweli kweli. Sasa wewe utakaa unashangilia tu mwaka mpya na mambo mapya bila kuyatengeneza. Yanakuwaje mapya hayo mambo? Na wakati mwanzo wa mwaka ndio matatizo huwa yanakuwa mazito kweli kweli. Kama ni maradhi yanashtadi, na kama ni ugumu wa maisha unaongezeka, utakuwa unasingizia tu hela hamna, kwa sababu watoto wapelekwa shule, unasingizia. Ni kwako tu, hela ngumu kwako tu, kwa sababu watoto wanaenda shule. Kumbe ndiyo matatizo yanaanza kushtadi, na huenda ikaendelea hali hiyo mpaka mwisho wa mwaka. Wewe unakaa tu mwezi wa kwanza na wa pili, mwezi mgumu sana, kwa sababu watu wanapeleka watoto wao shule. Sio ukweli. Kwa lazima tushiriki katika dua ya mafundo 12, dua ambayo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala Itafanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12, siku ya Jumamosi, kuanzia majira ya saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Na imeitwa dua ya mafundo 12 kwa sababu ina milango 12. Ina milango 12. Na kila mlango unakwenda kufungua fundo moja la kichawi. Kila mlango. Kama nilivyotangulia kusema, ukishakuja na mita moja ya kitambaa cheupe, utakata pembeni kamba moja ndefu. Hii ndiyo inayotumika kufunga na kufungua. Tukisoma ule mlango wa kwanza ule, ukishamalizika tutakwambia sasa funga fundo la kwanza. Ukishalifunga lile fundo la kwanza, utasema ewe Mwenyezi Mungu, sikusudii kufunga kamba, bali nakusudia kufunga uadui wa mwaka 2022 usiendelee tena mwaka 2023. Nataka mwaka 2023 uwe ni mwaka wa mafanikio kwangu mimi. Nifanikiwe upande wa afya, upande wa mali, upande wa biashara, upande wa ndoa. Utataja yale mambo ambayo unataka kufanikiwa. Ukishamaliza kusema maneno hayo, chukua kidole hiki cha shahada, kitemee mate, kisha gandamiza kwenye ule mchanga uliokuja nao. Wakati umegandamiza, utasema maneno haya: Bismillahi turbatu ardina, kwa jina la Mwenyezi Mungu udongo wa ardhi yetu. Biriqati ba'dina, ukiambatana na mate ya mmoja wetu. Yushfa saqimuna biidhni rabbina, humponya mgonjwa wetu kwa idhni ya Mola wetu, hutatua matatizo ya mmoja wetu kwa idhni ya Mola wetu. Haya maneno ni vigumu kuyakariri, lakini tutakuwa tukitamkishana siku hiyo. Tutakuwa mimi ninasema na nyinyi mnasema. Ukishamaliza kutamka maneno haya, utanyanyua hiki kidole. Ukishakinyanyua kitakuwa na mchanga ambao umenata kwenye mate. Peleka yale mate na ule mchanga kwenye lile fundo la kwanza, lipakae lile fundo. Ukishalipakaa, tunasoma mlango wa pili tena. Tukifika mwisho, tunakuambia funga fundo la pili. Utafunga. Ukishafunga utasema, e Mwenyezi Mungu, sikusudii kufunga kamba, bali ninaufunga uadui wa mwaka 2022 usiendelee tena mwaka 2023. Nataka mwaka 2023 uwe ni mwaka wa mafanikio kwangu mimi. Utataja yale unayotaka kufanikiwa. Ukishamaliza utatemea mate hiki kidole, utapeleka kwenye mchanga, utagandamiza, utasema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Udongo wa ardhi yetu ukiambatana na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Ukishamaliza utanyanyua, utapakaa lile fundo la pili. Tutaenda hivyo kwenye mlango wa tatu, wa nne, wa tano mpaka milango 12 itamalizika. Ikishamalizika milango 12 hiyo, tunarudia tena kusoma dua mwanzo, mlango wa kwanza. Ukimalizika utafungua lile fundo la kwanza, na hapa usilifunge kwa kulitaiti. Unachotakiwa wewe kuonyesha ishara umefunga, lakini sio kwa kutaiti, kwa sababu utakuja kufungua. Ukimalizika mlango wa kwanza utafungua na kusema nimeyafungua mafanikio yangu ya mali, ya biashara, ya ndoa, ya afya ya mwaka 2023, nataka nifanikiwe. Tutaenda hivyo kwenye fundo la pili utafungua, na la tatu na la nne, mpaka mafundo 12 yote yatafunguka. Hapo utakuwa umebaki na kamba ambayo haijafungwa. Mwisho wa dua unatakiwa upate dawa inayoitwa mafundo 12.
Imeitwa mafundo 12 kwa sababu miti iliyoingia ni miti 12. Na tumefanya research, kila mti mmoja una uwezo wa kufungua mafundo ya kichawi kwa 100%. Kila mti mmoja ulioingia huko kwa 100% unafungua mafundo ya kichawi, pamoja na kubatilisha uchawi, kuondosha miguso ya kishetani, hasad na vijicho. Kwa hiyo utapata dawa inayoitwa mafundo 12, huipati bure hiyo. Dawa ya bure ni Jumamosi, hupati bure, utainunua kwa shilingi 10,000. Lakini utapatiwa na dawa nyingine bure inayoitwa Zaitun Nur. Haya ni mafuta yanayotia nuru, kwa sababu tunataka tung'arishe nyota yako mwaka 2023 ing'ae katika biashara, katika mali, katika ndoa na mambo mengine. Ndio maana tunakupa bure. Ulitakiwa pia na yenyewe hii uilipie, lakini hutoilipia. Utakapopewa ruhusa ya kurudi nyumbani siku hiyo ya tarehe 31 Jumamosi usiku, andaa maji kwenye chombo cha kuogea yanayotosha kuoga mwili wako mzima. Kisha andaa yale maji, chukua ile kamba uliyofunga mafundo 12 na kuyafungua, iroweke kwenye yale maji. Kisha chukua kidogo na hii dawa ya mafundo 12, sio yote kwa sababu utaendelea kuitumia. Chukua dawa kidogo na yenyewe weka humo, funika yale maji, ngojea saa 6 kasoro dakika 5, ambapo zimebaki dakika 5 tu kuingia mwaka 2023. Ile saa 6 kasoro dakika 5 utaanza kunuia. Yaani manuizi yanatakiwa yaanze mwaka 2022. Na kuoga kwenyewe kunatakiwa kuanze mwaka 2022, lakini zoezi la kuoga linamalizikia mwaka 2023. Utasema, Mwenyezi Mungu, ninauzuia uadui wa mwaka 2022 usifike huko mwaka 2023. Pia ninajifungua na mafundo yote ya kichawi. Nataka mwaka 2023 uwe ni mwaka wenye mafanikio. Unanuia, zimebaki dakika 5 mpaka kumaliza manuizi, nadhani zitakuwa zimebaki kama dakika 2 hivi. Utaanza lile zoezi la kuoga, lakini hakikisha unakoga lile zoezi unalikamilisha kule nje. Umeshasikia kelele kule, watu wanapiga madebe, watu wanawasha taili, watu wanalipua baruti, jua kwamba tayari saa 6 hiyo. Wewe endelea mpaka saa 6 na dakika 3, saa 6 na dakika 4 na dakika 5. Yaani utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Kisha baada ya hapo, kisha kauka, wewe chukua yale mafuta ya Nur, Zaitun Nur, jipake. Kisha maliza kujipaka, unaweza ukalala au na wewe ukaendelea na shughuli zako. Asubuhi ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 unakuja hapa, tutafanya dua inayoitwa Dua Nur, mchanganyiko wa aya zote za nuru, kumwomba Mwenyezi Mungu atuangazie mwaka 2023 ili tuweze kufanikiwa. Sasa mambo mazito kama hayo tunaelezana, lakini mtu achukulia maskhara, anaongea, anafanya mzaha, vitu muhimu kama hivi. Mtu mzima kama mimi mwenye wake wawili, ambapo na watoto wengine wamefikia kuolewa, eti nilikuja hapa alafu nije kwa ajili ya kufanya maskhara, jambo ambalo haliwezekani. Niko serious kwenye kazi hii. Ni bora tutoane nishai kuliko mtu kuvuruga kazi hii. Tunaingia gharama ya kujenga jengo hili. Hii ni nyumba ya mtu leo alikuwa anaishi, nyumba ya vyumba 24, mafundi wananiambia. Tunaandaa kwa ajili ya dua kufanya mambo muhimu kama haya. Alafu leo mtu anakuja anafanya mzaha mzaha tu, siwezi kukubali vitu kama hivi. Kwa hiyo tunapokuja hapa tuwe serious. Hili ndilo tunalokwenda kulifanya Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 31 mwezi huu wa 12, lakini pia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, na watu wajiandae kwa ajili ya kupata dua ya mafundo 12. Baada ya kuyasema hayo, nimeandaa dawa pamoja na uchache wenu huu. Mtu aliyojiandaa ndio atakayefanikiwa. Maana lengo langu mimi ni kukusaidieni nyinyi. Dawa zangu mimi haziangalii wingi wa watu. Hii ni kawaida yetu kila siku ya Jumapili kufanya hivyo, bila kujali Kwa sababu lengo ni kukusaidieni nyinyi. Lao mtasema muzinunue, hamtoweza. Gharama yake ni kubwa sana. Na tunafanya hivi kwa lengo la kuchangia tu kituo chetu. Tuna dawa hii hapa ambayo nitaitoa leo mimi. Hii dawa inaitwa Papo kwa Hapo, tena namba 1 hii. Ni dawa ya mafuta hii, Papo kwa Hapo namba 1. Una maumivu ya aina zote katika mwili wako, hutumii nguvu kupaka, ni kidogo tu, lakini baada ya dakika 5 unaona maumivu yanatoweka. Baada ya dakika 5, papo kwa hapo. Lakini pia inaondosha mashetani, si maumivu tu kwa kupaka. Ni dawa ya mafuta hii, papo kwa hapo. Sasa kama ulikuja kizembe, hiyo sio juu yangu mimi. Ni dawa nzuri kweli kweli. Yaani nikimfungulia mmoja hapa akanusa, kwa mfano yule Nuru, mimi nataka afunguliwe anuse hii dawa aone ukali wake. Hebu itoe sildi, umfungulie umpakae hapa puani. Hii inaitwa papo kwa hapo. Yaani unatibu tatizo na linaondoka hapo hapo. Shekhe, ifungue haraka hiyo. Sina wasiwasi nayo hii. Ni dawa muhimu kweli kweli kuliko unavyofikiria. Wewe una bahati mbaya kama leo hukujiandaa. Ni dawa muhimu kuliko unavyofikiria. Sijawahi kuiuza hata dukani dawa hii. Hata dukani haijawahi kutolewa dawa hii. Ni dawa mujarabu kweli kweli, muadabu kweli kweli. Anasikilizia hapo habari yake. Hii ni dawa ilitakiwa iuze kwa thamani kubwa, iuzwe kwa thamani kubwa, lakini leo utaipata kwa ofa kabisa. Ndio uzuri wa kituo chetu, lazima asikilizie habari, sio ya kuchezea hii. Kwa hiyo ni 10,000 tu, lakini ukilipa 10,000 mimi nitakupatia hii dawa hii inayoitwa Forever Multi Power. Wengi wanadhani dawa hii ni kwa ajili ya kuongeza tu nguvu za kiume, kurejesha ladha ya tendo la ndoa au kuondoa maumivu wakati wa tendo. Pamoja na hivyo, lakini hii dawa inafungua uzazi. Dawa hii inatibu maradhi ya kina mama chungu mzima. Dawa hii inatoa sumu za mwilini. Dawa hii inatengeneza digestion system. Yaani ni dawa bora, lakini ukilipa 10,000 mimi nitakupatia hizi. Sio kwamba eti upewe hii 10,000 peke yake. Hiyo iliyomnyoosha Nuru hiyo utapata kwa 10,000 na hiyo utapewa bure. Tuko pamoja eh? Lakini pia nakupa na hii, wengi hawakupata siku ya Al-Badri, hawakupata ili upanga wa Al-Badri hii. Si kwa ajili tu ya kutumika kwa Al-Badri, unajifukiza mwenyewe, unafukiza nyumba yako, unafukiza eneo lako la biashara. 10,000 tu unapata dawa tatu. Utapata ya kupaka na kuchua, utapata kuchemsha na kunywa, utapata kujifukiza. Basi inshallah tuje tuchukue dawa hizi ili tuendelee na zoezi jingine. Lakini hayo mafuta unaweza ukapaka wakati wa kuamka na wakati wa kulala, mafuta hayo. Lakini pia upanga wa Al-Badri unajifukiza asubuhi na jioni. Matatizo yako yanaweza yakaondoka kwa dawa hizi tatu. Dawa sio za kukosa hizi, ni dawa muhimu kuliko unafikiria. Wale mama zangu wanaolalamika miguu kuuma, miguu kuuma, miguu kufaganzi, miguu kuwaka moto, mafuta hayo muhimu kweli kweli. Hautumii nguvu, sio unachua mpaka ngozi inatoka, hautumii nguvu. Mafuta muhimu kuliko unavyofikiria.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.